Hivi unafahamu kwamba app nyingi ambazo ziko mtandaoni zinazotoa mikopo nyingi zinatoa mikopo katika kiwango kile ambacho wamekiandika pale? Ukiona kwamba unakosa mkopo ni kwamba haujakidhi vigezo ama kuna baadhi ya vitu ambavyo upo navyo vimesababisha wewe usiweze kupata mkopo. Utakuta app imeandika kwamba inatoa mkopo kuanzia milioni 1 hadi 800,000, lakini wewe ukiomba mkopo unapata shilingi 20,000. Unajiuliza, je, sijapata vigezo? Ama utakuta app imeandika kwamba inatoa mkopo kuanzia 300,000 hadi 500,000, wewe unaomba mkopo unakosa. Unajiuliza, je, sina vigezo? Ni kitu gani ambacho wanatambua kwamba wewe hustahili kukopa kiasi hiko cha mkopo? Kuna kitu ambacho kinaitwa blockchain. Blockchain ni kitu ambacho kinachunguza taarifa zako. Mfano, umedownload app ya mkopo, umeruhusu kwamba iweze kusoma message na kukagua picha zako na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye simu. So wanachofanya, wanaenda kukagua message za miamala. Message za miamala zinakuwa ni message tofauti, message za M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, hata HaloPesa. Ni message ambazo zinakuwa za tofauti. So wakigundua zile message ambazo unafanya miamala mikubwa, basi wataassume kwamba wewe mzunguko wako wa pesa ni mkubwa, unastahili upate mkopo. Hiko kitu chote ambacho kinafanya hilo jambo kukagua simu yako kinaitwa blockchain. Sasa hiyo blockchain ni kama vifungo vifungo ambavyo vimefungwa. Sasa ili uweze kupata mkopo wa asilimia mingi, ina maana kwamba simu yako ama history ambayo ipo kwenye simu yako inatakiwa ifungue vile vifungo ama ivunjevunje ile chain ili uweze kupata huo mkopo katika asilimia kubwa. Na iko chote ambacho kinafanyika ni kama robot ambalo linapitia taarifa zako, hakuna mtu ambaye anakagua. Sasa ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kwamba kila mkopo unaokopa uwe unapata pesa? Unaweza ukakusanya app kama 10 hivi ukakopa laki laki katika app zote 10, ukajikuta kwamba una milioni 1 pasipo kushtukiwa. Ni njia gani ambayo utatumia? Kwa sababu kuna baadhi ya app nyingine kampuni utakuta ni moja, mfano kama Pesa X na Cash X ama Pesa Professional X ni mkopo wa aina moja. Sasa ni kitu gani ambacho utakifanya ili wewe unapokopa hii kampuni moja isitambue kwamba huku umekopa, ikupatie pesa katika akaunti zako zote ama katika app zote ambazo umekopa? Sasa hapa ndo tunarudi pale kwamba ni namna gani utaidanganya hii blockchain ambayo kila app ya kukopesha mikopo hii ipo, ni kama robot ambayo linakagua simu. Ni kwa namna gani ambavyo kwa kutumia simu moja tu email yako itaonekana kwamba ni simu mpya, ni simu ya tofauti. Zamani tulikuwa tunatumia application fulani hivi ilikuwa inaitwa Parallel. Una download app nyingi unaziweka katika Parallel Space. Ukiziweka katika Parallel Space, blockchain inashindwa kugundua kwamba hii ni app ama hii ni simu ya tofauti. Lakini saizi unaweza ukaidanganya blockchain kwa kutumia app nyingine ama kwa kutumia utundu mwingine wa kwenye simu. Ukifanya hivyo basi unaweza ukakopa app zote, kiasi kwamba app zote ambazo unaweza ukazikopa ukazidownload hata kama app 10, app zote zinaweza zikakupa laki tatu laki tatu. Assume unaweza ukawa na milioni ngapi hapo? Kwa laki tatu tatu unaweza ukawa na, kwa app 10 unaweza ukawa na milioni ngapi? Milioni 3 hiyo. Tumekaa zako ghetto unafanya huo ujanja. Sasa hii iweze kuichengesha hii app chain, blockchain, hii iweze kuichengesha hii blockchain ili itambue kwamba wewe ni mtu tofauti na kwamba vigezo vitavyochunguzwa kwenye simu yako vipatikane. Kwa sababu kigezo kikubwa sana wanaangalia zile message za miamala ambazo wewe umefanya at least hata miezi 3 nyuma. Ukishagundua kwamba mzunguko wako wa pesa ni mkubwa, basi wanakupa. Sasa ni kwa namna gani ambazo unaweza ukadanganya na ukazicreate hizo message? Sasa kuna namna nzuri ya kuweza kucreate message. Cha kwanza unatakiwa udownload kwanza hizo app zote za mikopo, afu uangalie namna gani ambavyo unaweza ukazidanganya hizo message, ukabuni hizo message na kuzidanganya hizo. Sasa kuna app moja ama kuna linki moja ambayo ukiwa nayo ukiinstall kwenye simu yako ina block ile blockchain na kuupdate message ambazo moja kwa moja hiyo app ya mkopo ukija kuidownload ama kuilisha taarifa zako inaonekana wewe ni mtu ambaye haudaiwi na mzunguko wako wa pesa ni mkubwa, unapewa kile kiwango.